Ni hivyo tu, sasa hivi tutawaita Simba Sports Club, wataitwa Mbugira Mbugira Sports Club.
Leo mmeweza kushinda sasa ushindi wa goli 2-1. Unaozungumziaje mchezo wenyewe?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na tumecheza vizuri na hatujaifunga tu Simba. Tumefunga Simba marefa akiwemo Elisasi, Kayoko na wenzake wale wote wa ndani, timu ya TFF nzima pamoja na Wallace Karia. Ukimtazama Wallace Karia, Wallace Karia amecheza nje ya uwanja na ndio maana kama ulikuwa unaona hata Simba walipopata goli la kwanza kwenda mapumziko, Elisasi aliweka dakika 2.
Kwani wao ndio walicheza wote hao? Kachezaje yule?
Yanga inaongoza 2, Elisasi akaweka goli 4 akitegemea ndani ya dakika 4 ili ndani ya hizo dakika wapate kurudisha.
Dakika 4.
Kwa hiyo sisi tumekuwa tumemfunga Elisasi, ukoo wake, yani baba yake, mama yake, wajomba zake, kaka zake, majirani zake, yoyote anayekaa karibu na Elisasi, yoyote ambaye anazungumza vizuri na Elisasi, Ramadhani Kayoko, marefa wote, TFF pamoja na Wallace Karia.
Lakini na Simba nao wanasema kuwa referee amewabeba nyinyi.
Si wangeona pale, kwa sababu Inonga alishajiangusha, sio mara moja, sio mara mbili. Inonga alicheza rafu mbaya sana ile, alichokifanya ilikuwa na staili kadi nyekundu. Refa ile kadi ya njano yenyewe alitoa baada ya kubembelezwa na watu. Kwa hiyo tumecheza na timu ya halaiki na Simba ni wazuri kwenye kufanya halaiki na mashindano mengine au kwenye kombe letu jingine lolote, kwa sababu tumebakisha makombe mawili, lakini tunaomba pia uongozi wa Yanga utuunganishe na kiongozi mwenye Ndondo Cup ili tupeleke kikosi chetu kingine, kwa sababu kuna kikosi hakitocheza kabisa.
Kama kipi iko?
Tuna watu ambao hawatocheza, kwa hiyo tutawapeleka kwenye Ndondo Cup waingie kwenye ile semi final ili wapate kucheza, wachukue kombe. Ina maana tunahitaji kila kinachoitwa kikombe kwenye mtaa tuweze kukibeba na kuondoka nacho.
Mboto, msimu uliopita mechi kama hii Fiston Kalala Mayele aliweza kufunga goli moja, lakini kwenye ligi kuu akaibuka kuwa mfungaji namba 2 baada mbele ya George Mpole, lakini leo hii ameweza kufunga tena goli 2. Je, kuelekea msimu ujao anaweza kuibuka mfungaji bora?
Kwanza nataka niwaambie wakumbuke kabisa Mayele amesaini, amesinya miaka miwili. Katika miaka miwili au misimu miwili, msimu wa kwanza ndio huu unaoanza. Msimu unaofuata unaanza 2023 2024. Ina maana Mayele atakuwepo kwenye ngao ya hisani, atakuwepo, wasisahau, atakuwepo.
Wasisahau hiyo.
Ngao ya hisani ya mara kwanza alishinda goli 1, ngao ya hisani ya sasa hivi ameshinda goli 2, ngao ya hisani inayofuata zitakuwa 3.
Mara 2.
Itategemea kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa akimpa afya na ndivyo atakavyozidi kufunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo tumewafunga watoto wa halaiki.
Kwa kwenye ligi kuu anaweza kaibuka mfungaji bora unavyomuona, sio George Mpole tena.
Anaweza asiibuke mfungaji bora kwa sababu kwenye msimu huu uliopita waliweka group la WhatsApp, walitengeneza group lao la WhatsApp.
Kina nani hao?
Kuna wachezaji wa Tanzania akiwemo na kiongozi mmoja wa TFF waliweka group la WhatsApp. Lile group lao la WhatsApp lilikuwa ni la kumpinga Fiston Kalala Mayele, na ndio maana Mayele mechi ya mwisho alilia sana kwa sababu hata baadhi ya pass alikuwa anazikosa, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji tumewaondoa kabisa.
Leo amecheza tena mzungu wao Dejan, mshambuliaji wamemchukua kutoka Serbia. Umemuona mechi ya kwanza aliingia dakika 10 za mwisho. Leo kiwango chake ulivyomuona amecheza na nyinyi, kiwango chake unakionaje?
Yule mzungu alikuja kwa kazi ya sensa tarehe 23. Uzuri wa Simba kwa sababu mzungu alikuwa na ratiba ya Royal Tour, alikuwa anatakiwa ashiriki kwenye ile Royal Tour season 2 ya Mama Samia yule, na ameshapangwa na atakuwepo, atashiriki na watamuona, atacheza kama steering kwa sababu yule ni ndugu yake na DiCaprio, yule jamaa ndo ndugu yake kabisa, lakini tu yeye alikuja hapa kwa ajili ya Royal Tour, na wakati wanajiandaa na Royal Tour hii inayofuata wakawa wamemwambia basi utasimamia zoezi la sensa.
Ndugu kabisa wale.
Ni mzuri sana kwenye mahesabu. Ni mzuri sana kwenye swala la hesabu, ana macho ambayo yanaona mpaka ndani ya nyumba. Kama mnaongopa tu kwa watu wawili, basi yeye ana uwezo wa kusema wako 6. Anaona vizuri. Kwa hiyo hilo ndio jukumu lake. Simba wakamdandia, na yule kocha wao ni mzee, alikuwa analala, nafikiri ulikuwa unaona. Na nawaomba TFF mechi za usiku yule kocha wasimchezeshe tena. Ana shida ya usingizi kwa sababu amekula sana samaki pono. Na kama unakumbuka kulikuwa na picha moja ilionekana hata Manara aliwahi kuipost. Alikuwa anakula samaki, yule ni pono, na pono sifa yake usingizi. Ukimla pono basi utakuwa unalala. Kwa hiyo na yule kocha wao amelala, we mtu mzima. Kocha wao amelala au Simba huyu? Kocha wao alikuwa analala lala ovyo na ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba tu Simba wawe wavumilivu, huyu kocha wasimfukuze. Asifukuzwe, aendelee kuwepo ili tuendelee kutamba zaidi na zaidi.
Kwani wamesema watamfukuza?
Wana mpango huo Simba, si unajua akili zao. Kwa nini wamempa mwaka mmoja?
Kuangalia uwezo wake.
Sasa unaangaliaje uwezo wakati unamjua?
Sie mbona Bigirimana tumempa miaka miwili?
We.
Aha, na alizuiwa Bigirimana asiweze kuingia kwa sababu Bigirimana ana kazi moja. Kazi ya Bigirimana ni kutoa pasi za mwisho na kufanya kama ulioangalia kwenye mechi ambayo tulifungwa goli mbili. Tulifanya kusudi ili tufungwe ili hao wapuuzi majinga yaweze kujipanga vizuri, yaseme kwamba hawa jamaa wako hivi. Kwa hiyo Bigirimana kama utamtazama akiwa kabla hajapiga pasi huwa anaandikaga mkononi, anakuwa anapiga hesabu za hapa mpaka pale, tutatumia spidi gani, huu mpira ni upige vipi. Huyu Gael Bigirimana ndio shughuli kubwa anayoifanya na ndio jukumu lake ambalo limemleta Yanga kwa ajili hiyo. Aliletwa kwa ajili ya ukuu wa ukocha tu, lakini sasa kocha akatazama akasema huyu bwana acheze tu kabisa. Jukumu lake kufundisha, na ndio maana akiwa uwanjani ana kazi ya kufundisha hivi. Umeshanielewa? Sasa sisi tunasema ile nyimbo ya Zuchu inasema nini? Wakati ndo tushakuwa Yanga. Sasa tunajiuliza swali, kwa nini tusijishaue?
Kwa msimu ni ngoma za nyimbo za Zuchu sio za Kongo tena.
Sisi tutapiga za Kongo, tutapiga za Zuchu kwa sababu Zuchu unavyomjua ni mdogo wangu. Zuchu ana kazi ya kuninongoneza tu, ngoja naenda kuwachola tu. Ananitonyaga, ananitonya. Na hata hapo tena Zuchu ana nyimbo ambayo ameshaimba inayohusiana na swala la Yanga, lakini ana nyimbo za taarabu ambazo zinahusiana pia na mambo ya Yanga Yanga. Kuna kipande kidogo kwenye nyimbo yake moja ya taarabu kina ikandi ya Simba. Musiwatazame mwaone hivyo hivyo, Simba kumbe makolo.
Asante.
Mboto, natamani kufahamu mchezaji bora kwa upande wako kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo sisi mchezaji bora kuchagua ni kazi sana. Yaani inahitaji elimu ya hali ya juu na sitakiwi kubaki peke yangu, natakiwa niwepo mimi pamoja na yule mzungu wa Simba ambaye aliyekuja kama mchezaji, yule kazi yake ni uandishi wa sensa. Tukikaa naye vizuri anaweza akatuambia ni nani mzuri, nani hivi. Inonga Baka kuna muda kama mlikuwa mnaona analialia tu, na analialia kwa sababu kidogo kuna watu walikuwa wana maneno fulani wanayazungumza anashindwa kuyazungumza kwenye kamera. Mkizima nitasema shughuli anayoifanya.
Comeback ya Morrison hii leo umeionaje? Wanayanga wamempokea vizuri, lakini na vitu ambavyo amevifanya uwanjani.
Ukimtaja Morrison mimi unanifanya nicheke ovyo, mwisho ataniona mimi chizi. Morrison shughuli yake na ile style yake, hebu basi weka vizuri mic nicheze ile style yake. Ana style yake ile anayochezaga hivi. Ile style huyu Morrison ni mtu wa ajabu sana. Kama ulimuona alipoingia yeye, hata Inonga Baka, sijui nani, hakuna aliyepanda hata mmoja. Aish Manula ni katika watu naowasifia. Aish Manula namsifu sana.
Kwa kipi?
Namsifia kwa kuweza kugundua mechi ambazo anajua kabisa sasa hivi Kolo anakufa. Na unajua Kolo hana udogo. Kolo anakufa. Aligundua kwenye mechi ya Mwanza, akaja akagundua kabisa kwamba Yanga na Coast, Yanga kashinda. Maana Coast hatocheza, tutacheza naye sisi. Ili tatizo najivunja, akajivunja kwenye mechi ya Somalia. Akasema ana shida ya paja. Ni mzuri sana. Watu wenye majina ambao baba zao ni Mzee Salum huwa tuna akili nyingi za kugundua kesho yake kuna nini. Naitwa Haji Salum, anaitwa Aishi Salum Manula.
Na mimi naitwa Salum.
Na wewe unaitwa Salum. Wewe ni sehemu ya baba yetu na wewe ndio maana mjanja mjanja huwezi kuwashobokea makolo.
Shukrani sana.
Kuna swali jingine?
Hamna jingine.
Hakuna. Basi sisi acheni tujishaue na sisi tushakuwa Yanga.